Nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, katika mji wa Mpwapwa kuna eneo dogo sana ambalo liliwekwa taa zamani, lakini taa hizi muda mwingi hazifanyi kazi. Je, serikali ina mpango gani wa kuzikarabati taa hizi ili ziweze kufanya kazi angalau katika hilo eneo dogo? Swali la pili, Mheshimiwa Rais amejenga daraja kubwa, daraja la TANESCO katika mji wa Mpwapwa. Daraja hili limejengwa katika eneo lenye miti mingi, kwa hiyo kusababisha giza nene wakati wa usiku. Mazingira hayo yanahatarisha usalama wa watumiaji. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri atakubaliana na mimi kwamba jambo la kuweka taa katika eneo hili ni la dharura lisilohitaji kusubiri taratibu za manunuzi? Na kama jibu ni ndio, lini wataweka taa katika daraja hili?
Mheshimiwa, umeshauliza mawili. Umeshauliza maswali mawili. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa George Nathan Malima, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, taa tunazoweka ni kwenye barabara ambazo ni za TANROADS na kilomita 2.5 naamini tutakuwa tumepita pia kwenye maeneo hayo anayoyasema, na hayo tutawekea lami na kuweka taa. Kwa hiyo na hakika kwa kilomita 2.5 tutakuwa tumekamilisha taa katika mji wa Mpwapwa. Kama kutakuwa na changamoto ya hizo taa, nitaomba Mheshimiwa mbunge tuweze kuonana ili tulichukue kama ni jambo la namna yake, ili tuweze kuangalia kama hizo taa zinarekebishika ama tutaweka taa nyingine. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu kama nimemsikia kuhusu daraja ambalo liko katika mji wa Mpwapwa limeshakamilika na tunatambua kwamba kuna mmomonyoko mkubwa ambao unaendelea, lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama TANROADS kwa maana ya ujenzi linahusisha watu wengi, watu wa mazingira, watu wa bonde la maji, lakini pia TAMISEMI kwa maana kwamba ni wadau ambao sisi tunaweza tukajenga, lakini kwa kushirikiana na hao wadau. Na Mheshimiwa mbunge tulishaongea naye kwamba serikali imelichukua kwa wadau wote tuone namna ya kuweza kudhibiti mmomonyoko ambao unaendelea ambao pia utahatarisha hilo daraja. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba liko linafanyiwa kazi na wizara zinazohusika kuweza kulijenga hilo daraja. Yaani kwa maana ya kujenga, kurekebisha hizo kingo za daraja la huo mto Mpwapwa. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Sasa naomba swali namba 91 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa jimbo la Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha chumvi cha Itumbula kilichopo kata ya Ivuna wilaya ya Momba kilianzishwa na wananchi ambao wameungana pamoja kutoka kijiji cha Ivuna na Itumbula ili kuanzisha mradi wa kuzalisha chumvi kwenye bwawa la maji ya chumvi. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua juhudi na jitihada za wananchi wa kijiji cha Itumbula na itahakikisha kuwa kiwanda hicho kinaanza uzalishaji. Serikali imeshatoa shilingi milioni 120 kwa kuelewa kuwa ni mradi wa kimkakati, lakini pia halmashauri ya Momba imetoa milioni 50 ili kusaidia katika kutekeleza mradi huo. Mheshimiwa Spika, aidha mikakati ya serikali ni kuhakikisha tunahamasisha wawekezaji wengine kuwekeza katika kiwanda hicho. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Condester Sichalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena kwa kunipa fursa ya kuweza kuuliza maswali mengine mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na maswali na majibu ambayo serikali imetoa, majibu haya hayaendani na uhalisia wa sasa kwa namna ambavyo kiwanda kinaendelea. Haya ni majibu ya zamani kabisa. Lakini pamoja na hivyo, naomba niongeze maswali mawili ya nyongeza. Kutokana mradi huu ni mradi wa kimkakati, tunauliza ni lini serikali itaanza kutupatia pesa kuendeleza mradi huu kuliko kuanza kutafuta wawekezaji wa kwanza kuwekeza? Maana tulikuwa tumeshaahidiwa kupewa pesa. Swali la pili, kupitia Wizara ya Madini, waziri mwenye dhamana husika Alipotembelea Momba alisema angetuma wataalamu wake waje kutuandikia andiko na kufanya utafiti ni kwa namna gani tuweze kuzalisha kiwango kingi cha chumvi na tuweze kuongezea pesa. Je, serikali mmeshapata andiko hili la wataalamu ili tuweze kuombea pesa ya ziada kutoka kile kiwango ambacho tulikuwa tumepewa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condester Sichalwe, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunajua changamoto ya kiwanda hiki na tathmini inaonyesha tunahitaji takriban milioni 535 ili kukamilisha ujenzi au uendeshaji wa kiwanda hicho. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe na waheshimiwa wabunge tunajua serikali haifanyi biashara. Tunachokifanya ni kuwawezesha kama hii mradi maalumu wa wale wananchi ili waweze kuendeleza mradi huu. Lakini kama nilivyosema, tunahamasisha pia wawekezaji wengine ambao wanaweza kuingia na kushirikiana nao wananchi ambao wameanzisha mradi huu wa chumvi ili uweze kuwa na faida kwa wananchi. Kwa hiyo serikali kimsingi haiwezi kufanya biashara, lakini inawezesha wananchi ili waweze kuendeleza shughuli zao za kiuchumi kupitia mradi huu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la pili la andiko ambalo linaweza kuonesha umuhimu wa kupata pesa kupitia Wizara ya Madini, Mheshimiwa Spika, ili tutalifanyia kazi na tutawasiliana na Wizara ya Madini ili tuone tumefikia wapi na kumpa jibu kamili Mheshimiwa mbunge. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, unalifahamu jambo hilo?
Spika, samahani, naomba arudie swali lake, sikulipata vizuri.
Mheshimiwa, tuendelee, atakupa Mheshimiwa Naibu Waziri hapa atakapokuja, alafu mtaleta majibu ya swali la Mheshimiwa mbunge wa Momba. Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 92 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha Mazava Fabric and Production East Africa Limited kinajishughulisha na uzalishaji wa nguo. Kiwanda hiki kipo chini ya mamlaka ya EPZ na kinafuata taratibu za uwekezaji zilizowekwa na mamlaka hiyo. Kiwanda hiki kinatumia majengo ya kupanga kwa sasa. Mheshimiwa Spika, mamlaka ya EPZ kwa kushirikiana na mkoa wa Morogoro waliwezesha kupatikana kwa eneo la uwekezaji linalofahamika kwa jina la Star City lililopo manispaa ya Morogoro lenye ukubwa wa mita za mraba 20,000. Mwekezaji alikubaliana na eneo hili kuwa linafaa kwa ajili ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, vile vile mkoa wa Morogoro umetenga eneo la uwekezaji ambalo pia linafaa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda liitwalo Kiegera. Eneo hili linafaa kwa uwekezaji mkubwa na mdogo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu mkubwa wa kutenga maeneo ambayo hayana migogoro na ardhi ili kuwaruhusu wawekezaji waweze kuwekeza kwenye maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi amesimama. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nilitaka kujibu swali ambalo ameliuliza Mheshimiwa mbunge kuhusiana na masuala ya utengaji maeneo ya uwekezaji. Maelekezo ya serikali katika mikoa yote na katika halmashauri zote ni kuhakikisha kwamba wanatenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji na maeneo yale lazima yatambuliwe ili yaweze kuwa tayari kwa ajili ya uwekezaji, na kama kuna swala pengine la wananchi katika maeneo yale, wanatakiwa waongee nao na waweze kuyamiliki kama ni halmashauri yenyewe au ni serikali ya kijiji, ili mwekezaji anapopatikana kusiwe na mgogoro.
Lakini pia tunayo yale maeneo ya EPZ ambayo yapo yalikuwa yametengwa nayo yamewekwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa maana serikali tayari tunalitambua hilo katika kuepusha migogoro na wananchi. Na niombe mbunge anione kama kuna eneo maalum ambalo pengine linahitaji maelezo ya ziada.
Mheshimiwa mbunge, nadhani umeisikia majibu, utaenda uonane na waziri kwa ajili ya jambo hilo. Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nimeridhika na majibu ya serikali.
Mheshimiwa Saashisha. Asante sana. Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools, serikali imewekeza fedha nyingi na tayari foundry machine imeshakamilika, wameshaanza kufanya kazi. Swali langu, je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuelekeza taasisi zake kama zile TANESCO, TANROADS na taasisi nyingine waweze sasa kuanza kutumia kiwanda hiki kwa kununua vipuri na chuma?
Mheshimiwa Saashisha, umesoma swali la msingi. Peleka swali lako kama la msingi. Hii ni mara ya pili nazungumza. Au hauna kishikwambi hapo mheshimiwa? Hebu liandike hilo swali lako lije lijibiwe hapa kikamilifu na serikali. Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 93 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ili kufanya mkoa wa Mtwara kunufaika na uchumi wa bluu, serikali imeimarisha miundombinu ya bandari ya Mtwara na kuifanya kuwa ndio kituo kikuu cha usafirishaji wa bidhaa na malighafi mbalimbali. Serikali pia imejenga kituo cha uzalishaji mbegu za mazao ya baharini kwa maana ya majongoo, bahari, pweza, kamba na kadhalika ili kuwasaidia wananchi wa mkoa huo. Mheshimiwa Spika, vile vile mamlaka ya ufundi stadi VETA inatoa mafunzo ya ufugaji wa majongoo bahari na kujenga vizimba vya ufugaji. Aidha, serikali mkoa wa Mtwara imeelekeza nguvu zake kwenye kilimo cha mwani katika eneo la Naumo wilayani Mtwara, bila kusahau kilimo cha chumvi bahari. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na jitihada za kuvutia wawekezaji kwenye kuwekeza uchumi katika uchumi wa bluu nchini, hasa katika sekta za usafirishaji baharini, kilimo, uvuvi na utalii kwa ajili ya mikoa ya pwani ikiwemo mkoa wa Mtwara. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Miongoni mwa watu wanaolima chumvi kwa wingi ni wakazi wa mkoa wa Mtwara. Changamoto kubwa wanayoipata ni soko la uhakika. Nataka kujua mkakati wa serikali ni upi kuhakikisha wakulima wale wa chumvi wanapata soko la uhakika. Swali langu la pili, ili kuchochea uchumi wa bluu, uwepo wa zana bora za uvuvi ikiwemo meli ya uvuvi ya kisasa ni jambo la muhimu. Je, serikali ina mkakati gani wa kuleta meli ya kisasa ya uvuvi katika bahari ya Hindi iliyopo mkoa wa Mtwara? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tunza Issa Malapo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli moja ya changamoto kubwa tulionayo kwa wazalishaji wa chumvi hasa wadogo ni changamoto ya soko la uhakika kwa chumvi yao, na hasa ambayo ni malighafi kwa maana ya kuwa sio finished product. Moja ya mikakati ya serikali tumeshaanza kutekeleza ni kuzuia uingizaji wa malighafi chumvi au chumvi ambayo inatumika kuuza chumvi ya kula kutoka nje, na hii tumeshalisema na tunaamini viwanda vya ndani vinavyozalisha chumvi vitatumia malighafi zilizopo, kwa maana chumvi inayozalishwa na wakulima wadogo wadogo wakiwemo wa mkoa wa Mtwara. Lakini zaidi tunahamasisha katika masoko ya kikanda kwa maana ya Afrika Mashariki, lakini pia na SADC, ili tuone nchi ambazo zinakosa au hazina malighafi ya chumvi zinatumia malighafi ya chumvi yetu ikiwemo inayotoka katika mkoa wa Mtwara ambao Tunaamini itakuwa ni chumvi ambayo inapelekwa kwenye masoko hayo ili waweze kunufaika zaidi na uzalishaji wa chumvi katika maeneo haya ya Mtwara. Lakini kwenye upande wa meli ya kisasa ya uvuvi, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, serikali tunaendelea kuhamasisha uwekezaji katika maeneo yote ikiwa ni sehemu ya uchumi wa kuhamasisha uchumi wa bluu ambayo nayo inahusisha kuwa na meli za kisasa ambazo zingeweza kusaidia kuwa na uvuvi wa kisasa zaidi wenye tija. Lakini serikali pia kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaendelea na mikakati mbalimbali ambayo mojawapo ni kuona namna gani ya kutafuta wawekezaji wengi ambao wanaweza kuvua kwa tija katika bahari yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa.